إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلال. أما بعد، أحبابي في الله، أولا أوصيكم مع وصية نفسي في تقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون كما ثبت ذلك في كتابه جل وعلا حينما قال: إن للمتقين مفازا. وأن وصية التقوى هي وصية الأولين والآخرين، كما بين لنا في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أحباب في الله, awali ya yote na kuhusieni pasi na kusahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allahu jalla waala, kwa sababu ya ucha Mungu ndio sababu ya mja kufaulu katika mgongo wa ardhi, pia ni sababu ya kufaulu mbele ya Allah jalla waala. Kwa kauli yake Allah, hakika wale ambao waliomcha Allah, yani waliokatazika na makatazo ya Allah, vile vile wakaamrishika na maamrisho ya Allah, ndio waliofaulu. Pia tukumbuke kwamba wasia wa uchamungu ni wasia ambao unaotumika kwetu sisi, kwa maana kwa ummati Muhammad, pia ni wasia ambao uliotumika kwa watu waliopita kabla yetu, kama alivyosema Allah: walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwapa wasia, tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, waliopewa kitabu Mayahudi na Manaswara. Na pia wasia huo huo tunauelekeza kwenu nyinyi, wa iyyakum, na pia tunauelekeza kwenu wasia huo, anittaqullah, juu ya kumcha Allah jalla waala. Fafillah, hotuba yetu ya leo kichwa cha habari kinasema min asbabi tughyan, miongoni mwa sababu za kupituka mipaka. Min asbabi tughyan, miongoni mwa sababu zinazomfanya mtu awe mutakabbir ala rabbi, awe ni mwenye kibri, awe ni jeuri juu ya Allah jalla waala. Min asbabi tughyan, miongoni mwa sababu za kupituka mipaka kwa Allah. Abu fillah, Asili ya mwanadamu ni kukiri juu ya yule ambaye aliyemuumba, kwamba kwa kila mmoja ambaye mwenye akili timamu, kutokana na zile dalili za kimazingira tu anayakinisha kuwa yeye ameumbwa na Allah Jalla waala, isipokuwa kunaweza kukapelekea mtu huyo akaja kufanya kibri kwa Mola wake kutokana na sababu tofauti tofauti na kutokana na kujisahau katika mgongo wa ardhi. Ila alipokaa mwenyewe kama mwenyewe anakiri hasa kwamba hili ninalofanya hili hapana, aliyeniumba ni Allah. Min asbabi tughyan, tunazungumzia miongoni mwa sababu za kupituka mipaka, miongoni za kuwajeuri kwa Mola wako. Minha alqiyada, miongoni mwa sababu hizo alqiyada, uongozi. Alqiyada, uongozi. Nafsi ya mwanadamu inaweza ikajisahau na ikajiona yeye ndio kila kitu katika mgongo wa ardhi, kwa sababu tu ya kupata nafasi fulani, kupata cheo fulani, kushika madaraka ya aina fulani, akajisahau kwa Mola wake na ikampelekea kuputuka mipaka. Alqiyada, uongozi, min asbabi fi tughyan, ni miongoni mwa sababu zinazomfanya mtu apituke mipaka endapo asipochunga mipaka ya Allah jalla waala, asipofuata sheria za Allah, atakapoacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaweza akajikuta tayari ameshatumbukia katika shimo la kutupa mipaka, la kuwa mutakabbir ala rabbi, mwenye kibri, mwenye jeuri kwa Mola wake. Hababu fillah, katika Qur'ani kuna mifano mingi sana iliyopigwa kwetu sisi, alimradi tupate mazinduko na alimradi tufuate kile ambacho alichokitaka Allah jalla waala, na haya yote ni kutokana na huruma yake Allah jalla waala. Kwa hiyo anatuwekea mifano tofauti tofauti, mwangalieni huyu, mwangalieni huyu, angalieni watu hawa, angalieni hawa, alimradi tupate kushika njia iliyonyoka na tusiwe miongoni mwa watu watakaoadhibiwa. Katika swala la uongozi, Firaun alikuwa ni mmoja kati ya viongozi. Kutokana na nafasi yake, cheo chake hicho cha uongozi kilimpelekea kimtie kiburi katika nafsi yake, kujikweza, kuona kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza kufikia daraja lake, na kuona kwamba Allah hayupo, yeye ndiye anastahili kuwa Mungu, kutokana yeye ni kiongozi na yeye ndiyo kila kitu katika mji aliokuwa nao Misra. Allah anasema inna fir'auna ala fil ardh wa ja'ala ahlaha shi'a yastadhifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Firaun alifanya kiburi kikubwa sana katika mgongo wa ardhi. Vile vile taifa aliyokuwa analiongoza, watu aliokuwa anawaongoza, aliwagawanya makundi makundi, akawa baadhi ya watu kati ya hao anawafanyisha unyonge, anawaonea, anawadhulumu, akichinja watoto zao akiacha watoto wao wa kike, watoto wa kiume anachinja, watoto wa kike anaacha. Hakika Firauni alikuwa ni miongoni mwa watu waovu, watu wabaya, watu waharibifu katika mgongo wa ardhi. Ma sababu kibri? Sababu ya kibri chake ni nini? Ile manzila aliyokuwa nayo, nafasi aliyokuwa nayo, ndiyo kitu ambacho kilichomchangia kuwa mutakabir, kuwa mwenye jeuri, kibri, kwamba jamani, nendeni mkachinje watoto wao. Ni nani atakayezuia? Ni kiongozi. Kiongozi kasema. Mansib, nafasi, tuangalie nafasi tulizokuwa nazo, inaweza ikakupelekea wewe kutoka katika mipaka uliyowekewa na Allah Jalla waala, kwa kujiona tu kwamba mimi hapa, mimi ndio kila kitu. Alqiyada, uongozi. Waqala Firaunu ya ayuha almala ma alimtu Lakum min ilahin ghayr fawqid li ya Hamanu ala tin faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin. Firauni huyo anasema, enyi watu wangu ni wa karibu, mimi sijawajuza Mola zaidi ya kwangu mimi. Siku zote nawaambia mimi ndio Mola wenu. Leo Musa anakuja kuleta habari mpya kwa kusema kwamba kuna Mola mwingine. Habari hizi zimetokea wapi? Ma alimtu lakum min ilahin ghair. Sasa basi, Haman ni washie moto katika udongo, alafu baada ya hapo tengeneza mnara mrefu sana. Alimradi mimi nende nikamchungulie huyo Mola wa Musa huko nikamwangalie kweli, kwa sababu mimi simuamini, la adhunnu min alkadhibin, namuona ni miongoni mwa waongo tu, muongo Musa. Ma sababu kibrihi, kiburi chake kimetoka ya nini? Nafasi aliyokuwa nayo kwamba yeye ni kiongozi. Angalia nafasi yako kwako wewe, uongozi wako unaofanyeje? Si kiongozi tu kwamba una kundi kubwa la watu unaoliongoza, hata familia yako unaiongoza ya watu watatu, wanne, watano, angalia unaiongoza vipi. Inaweza ikakupelekea sababu ya kupita mipaka ya Allah, kwa kujua na wewe ndio baba kwenye familia, wewe ndio mama kwenye familia, kwa hiyo ukakosa hata kuchunga ile mipaka ya Allah jalla waala. Uongozi alqiyada. Sababu fillah, Allah anasema wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi alhaq wa dhannu annahum ilaina la yurja'un. Firaun jeshi lake wakafanya kiburi kikubwa sana katika mgongo wa ardhi, na pia akafikiria kwamba kwetu sisi hawaturudishwa, hawatakuja kulipwa haya ambayo wanayofanya, hawatayaona haya ambayo walikuwa wakifanya katika mgongo wa ardhi. Wadhannu annahum ilaina la yurja'un, walidhania hivi hawaturudishwa kwetu sisi, walifikiria hivyo. Babu fillahi alqiyada. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na madhira ambayo yanaweza yakapatikana katika uongozi kwa yule mtu ambaye atakayesahau mipaka ya Allah, aliwaasa umma wake. Masahaba aliwaasa kwa kusema, jamani, msiombe uongozi, msikae mkautamani uongozi, la tasalu al-imar, msiombe uongozi, kutokana na yale ambayo yanaweza yakafungamanishwa katika uongozi ule, kutokana na ile hali ambayo inaweza ikakupata katika ule uongozi, alqiyada, uongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema juu ya swala zima la uongozi kwa kuwatahadharisha umma wake kwamba wawe makini endapo anipopewa nafasi ya cheo fulani. Ma min abdi yastarihi Allahu ra'iyata yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Hakuna mja yeyote ambaye anaopewa majukumu ya kusimamia kundi la watu, kusimamia kichungwa watu fulani hawa anawaongoza, akafa siku ambaye anakufa, wa huwa ghashu liraiyati, akiwa yupo katika hali ya udhulma kwa watu wake anaoongoza, amewafanyia ghushi watu wake alioongoza, isipokuwa Allah atamharamishia mtu huyu pepo, hataingia peponi. Alqiyada, uongozi unaweza ukakufanya utoke katika mipaka ya Allah. Ni jambo shahidu linaonekana viongozi ambao waliokuwepo katika nyanja tofauti tofauti, kwa vile yeye kiongozi ataamrisha hivi, ataamrisha hivi, huyu afanye hivi, huyu afanye hivi, kwa sababu ya yeye yupo katika nafasi fulani, mamlaka fulani. Kwa hiyo kiada ni jambo ambalo ya kuchungwa sana. Endapo unapopata nafasi fulani, inabidi uiangalie nafasi yako hiyo, familia unayoiongoza, angalia mipaka ya Allah jalla waala, angalia Allah anataka nini katika ulezi wa familia hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa irshadati gani, miongozo gani katika ulezi wa familia uliyokuwa nayo, alqiyada, uongozi. Babu fillah min asbabi tughyani, miongoni mwa sababu ambazo zinazomfanya mja apituke mipaka na kumsahau Mola wake, almalu, mali. Mtu akiwa bado yuko chini kwa nafasi ya kimali, hoihai ana kitu, anakuwa mutamasiku biibadati rabbi, anashikamana kweli kweli katika kumwabudia Mola wake. Wakati wote utakuta katika safu za mbele akosekani, angalie kichogo cha mtu, yani kwamba yeye akae safu ya nyuma hata siku moja, kila siku yeye yuko mbele. Lakini wakati mwingine atakapozipata hizo mali zinaweza zikamsababisha yeye kutoka katika hiyo hali ya kumcha Mola wake na kupituka mipaka kwa asi.
Almalu ni kitu cha kukiangalia sana. Mali niliyokuwa nayo, uliyokuwa nayo, unaishi nayo vipi? Unaitumia vipi mali yako? Je, inakuongoza vipi mali yako? Je, inakuongoza katika kumwasi Mola wako? Kwa sababu ni miongoni mwa sababu zinazompelekea mtu kupituka mipaka. Almalu fillah, Allah anasema la yasamu al-insanu min du'a'i al-khair wa in massahu sharru fayausun qanut wa la in adhaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a masathu layaqulanna hadha. Kawaida mwanadamu achoki kuomba madua ya kheri, achoki wakati wote anapenda aombe madua ya kheri, lakini tutakapomuonja sasa kwa kumpa rehema kutoka kwetu sisi, baada ya taabu nyingi sana alizozipitia huku nyuma, anasahau kwamba aliyempa hichi alichopewa nani aliyempa, anamsahau aliyempa ni nani. Anasema hadhari hii imetokana na juhudi zangu mwenyewe, mimi ndio mimi bwana, nimeafodi kweli kweli, nimefight mpaka leo nipo hapa. Mimi sio matawi yenu sasa, tayari sasa hivi natafuta watu wa kuzungumza nao, kuongea, sio nyinyi, siwezi nikakaa na nyinyi kuzungumza. Amesahau kwa alipotokea, amesahau kama yeye alikuwa wakati wote anamwomba Mola nijalie, la yasamul insanu min du'ail khair, madua ya khair wakati wote alikuwa akijilimbikizia tu, lakini sasa kashapewa mtihani wa mali anajisahau. Almalu, mali ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyokupelekea katika kupituka mipaka. Fayakulana hadharia, anasema hii ni kutokana na juhudi zangu, yani uwezo niliokuwa nao, jitihada zangu nilizokuwa nazo ndizo nifikisha hapa nilipo. Sio hivyo tu, wama adhunnu saata qaimata, na vile vile sifikirini wala sidhani kwamba kiama kitakuwepo, lakini wala irujitu ila rabbi inna li indahu lalhusna, ikitokea bahati mbaya ndio nimerudishwa kwa Mola wangu, imetokea tu nimerudishwa kwa Mola wangu, basi mimi nahisi nina mambo mazuri sana, wa mbili wa mbili tu, wewe wa moja. Mimi kwa mamazari hapa nipo katika nafasi nzuri duniani, na endapo nitakaporudishwa kwa Mola wangu, kama ndio mnasema kweli atarudishwa mtu huko, basi hamna shida yoyote, mimi nitakuwa katika nafasi nzuri sana, kwa sababu hapa duniani nimepata, ndio aninyime kweli Mola wangu kwa akhera, atanipa. Almalu, mali ndio inamfanya hivi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu vya kuvichunga sana. Karunu ni mfano ambao Allah alitupigia au alituwekea katika Qur'ani ili tutanabaike katika vitu hivi, katika mambo haya ambaye yeye alikuwa katika kipindi cha Nabii Musa. Allah anasema inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alayhim fa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbu al-farihin. Karun alikuwa ni miongoni mwa watu wa Musa, lakini sasa kutokana na ile nafasi tu aliyokuwa nayo, fabagha alayhim, akawafanyia dhulma, akawadharau, akawafanyia haya na yale katika kumwasi Mola wake, katika kupituka mipaka ya Mola wake. Na sisi tulimpa kunuzi, tulimpa mali nyingi sana, kwa kiasi ambacho zile funguo tu za mali zake wanabeba watu wenye nguvu, pia zinawalemea hivyo, mtu amezibeba bado zinamuelemeza bega moja. Kwa nini? Yaani kwa wingi wa zile mali alizokuwa nazo, hizo ni funguo. Je, hizo mali ziko vipi? Lakini watu wake wakamwambia, bwana usijifarihishe, haifai kuwaona hao wako hivi na wewe ukajiona ndio wewe peke yako, haifai hivyo. Allah hapendi watu kama hao, usijigambe, Allah hapendi wenye kujigamba. Karun rahmatullahi alayhi, mwisho wake alikuja kutoa majibu gani? Baada ya kuambiwa maneno mengi sana kwamba wafanyie wema watu kama alivyokufanyia Allah wema, wala usifanye uharibifu katika ardhi, Allah hapendi watu kama hao. Akasema innama utituhu ala ilmin indi, hii nimepewa kutokana na elimu yangu tu niliyokuwa nayo. Mi niko vizuri sana, nimejipanga tangia niko mdogo, nimesoma vizuri, nikafika sijui wapi na PhD zangu sijui na nini. Kwa hiyo nikafikia nafasi nzuri, sasa elimu zangu zimenifikisha hapa. Innama utitu ala ilmin indi, nimepewa kutokana na elimu tu niliyokuwa nayo. Kibri kilichosababishwa na mali aliyokuwa nayo. Idhan, hivyo basi kuwa makini kutokana na kile ambacho ulichopewa na Allah, kiwe kidogo kiwe kikubwa. Almalu, mali min asbabi fi tughyan, ni miongoni mwa sababu zinazoweza zikamfanya mtu apituke mipaka kwa Mola wake. Babu fillah, Min asbabi fi tughyani, tunaangalia miongoni mwa sababu za kupituka mipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli ummati fitnatun wa inna fitnata ummati almal, hakika ya kila umma una fitina zake, na fitina za umma wangu mimi huu mali, ni mali tu. Watu watatesana kuhusiana na mali, watu watafanyana shiriki kuhusiana na mali, watu watafanyana kila majanga kuhusiana na mali. Inna likulli fitnatin, inna likulli ummatin fitnatun wa inna fitnati ummati almal, fitna za umma wangu ni mali. Hadithi imepokea na Imam Ahmad katika musnadi wake. Imam Ahmad bin Hanbal anasema ibtulina bidharrai fasabarna wa ibtulina bisarrai falam nasbir. Ibtulina bidharrai fasabarna, tulipewa mitihani na Allah sisi kwa kupewa majanga tofauti tofauti, kwa kupewa madhara, basi tukasubiria na tukawa tunajikita kwa Allah, akatote Allah tusamee, Allah tuondolee ufukara tuliokuwa nao, Allah niondolee tatizo hili, niondolee haya. Tumepewa mitihani sisi juu ya madhara ya matatizo, tumeweza kusubiri. Lakini sasa ubtulina bisarai, tumepewa mitihani, tumejaribiwa kwa mambo yenye kufurahisha, kwa mali, kwa pesa, kwa uwezo, falam nasubiri, hapo tumeshinda kusubiria. Almalu, mali, kwamba ulivyokuwepo katika hali ngumu, ulikuwepo wakati wote wa kumjua Mola wako, lakini sasa umepata nafasi fulani, umeona hii ni kutokana na ule uwezo niliokuwa nao. Kitu gani kilichofanisha hivi? Kiburi hiki kimetokana na nini? Mali uliokuwa nayo. Umakini unahitajika, ni mitihani. Innama amwalukum wa auladukum fitnatun, mali zenu watoto ni fitna tu katika mgongo wa ardhi, si kitu kingine. Idhan min asbabi fi tughyani almal, miongoni mwa sababu ambazo zinazomfanya mtu apituke mipaka kwa Mola wake, mali pia inaweza ikachangia hivyo. Anayekuwa na mali awe makini, ulichokuwa nacho kikubwa kidogo, kuwa makini nacho. Babu fillah, tunaangalia miongoni mwa sababu zinazoweza kumfanya mtu apituke mipaka kwa Mola wake. Tuliangalia sababu ya kwanza alqiyada, uongozi. Vile vile sababu ya pili almal. Ama sababu ya tatu ambayo tutakayoiangalia bastu fi rizqi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baba fillah, baada ya kumshukuru Allah jalla waala na kuelekeza sala na amani kwa kipenzi cha umma Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, nahusiani na kuyosia nafsi yangu mara ya pili katika kumcha Allahu jalla waala. Ama katika hutuba yetu ya pili tunaendelea na kichwa cha habari kile kile kinachosema miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikamfanya mtu apituke mipaka kwa Mola wake. Tuliangalia sababu ya kwanza alqiada, uongozi, nafasi, cheo, sehemu yoyote ile ambapo mtu anaweza akapata nafasi, basi awe makini na nafasi yake ile isije ikamtia jeuri na ikamfanya apituke mipaka ya Allahu jalla waala. Tukaangalia kitu kingine, almalu, mali ulichopewa na Allah kiangalie, kisije kikakusababishia utoke katika mipaka ya Allah na uingie katika kumwasi Allahu jalla waala, kama mifano tulivyoiona. Jambo la tatu ni bastu fi riziki, kukunjuliwa riziki. Kukunjuliwa riziki ilikuwa hali mbaya kwa mtu, sasa yupo katika hali mzuri ya kimazao au ya kinini, kwamba riziki yake yeye haina shida, basi inaweza ikampelekea hali hiyo katika kumwasi Allah endapo asipokuwa makini na riziki hiyo aliyokunjuliwa na Allah. Allah anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha innahu biibadihi khabirun basir. Allah lau angekunjua riziki tu kwa waja wake, kwamba ameiacha tu riziki kwa waja wake, labaghau fil ardhi, wangefanya ubaya mkubwa katika ardhi, wangefanya jeuri kubwa zaidi katika ardhi.
Lakini yunazilu biqadari ma yasha, Allah anateremsha kiwango akitakacho tu kwamba huyu nimpe hichi, lakini angeiacha tu basi watu wangefanya uovu wa kupitiliza. Labaghau fil ardh walakin yunazzilu biqadari ma yasha ibadi. Innahu, hakika ya Allah biibadi, kwa waja wake, khabirun basir, ni mjuzi zaidi, vivyo anawaona zaidi. Kwa hiyo anawajua waja wake. Binadamu ndio anamjua Allah, binadamu yuko hivi. Endapo kama anaachiwa uhuru katika mali, basi uharibifu wake, hizo jeuri zake zisingetosheleka. Allah anateremsha riziki kwa kiwango akitakacho yeye. Tupo katika hali hii, lakini kauli yake kwamba lao angeiachia tu ardhi nani riziki, angeikunjua tu riziki, watu wangefanya uovu mkubwa. Tuangalie uovu unaofanyika sasa hivi kwa mtu wa kukunjuliwa riziki, na je, ingeachiwa hiyo riziki watu wangefanyaje? Wangefanya uovu gani? Labaghau fil ardhi, uovu gani ungefanyika hivi sasa? Kwamba hiyo riziki yenyewe inashushwa kwa atakavyo Allah, watu wanafanya mambo tofauti tofauti kutokana na hali ya riziki aliyokuwa nayo. Je, riziki hiyo ingekuwa imeachiwa kama alivyosema Allah, tunajengea picha kwamba ingekuwaje, watu wangefanyeje? Watu ni miongoni mwa mambo ambayo niliyoyashuhudia katika mkoa wa Pwani. Kulikuwa na bwana mmoja alikuja akawa yuko vizuri zaidi katika masuala ya mali, na mashamba ya minazi, mashamba ya mikorosho, mashamba ya mipunga, kwamba yeye yuko vizuri. Basi kuonesha tu kwamba yeye sasa hana shida katika dunia, pale alipokaa pale nje anakuwa na viti zaidi ya vitano. Kuna kiti kakalia yeye, kuna kiti kaka redio yake, kuna kiti hapo kanyosha mguu, kuna kiti hapo kaka kikombe cha maji ya kunywa. Ila wewe ukichapuka pale ukipita ili umsalimie, hakupi hata kitu kimoja ukalie, utakaa hapo chini hapo. Hii ni kiburi. Kwa sababu ile hali aliyokuwa nayo anajiona kwamba yeye ndio kila kitu katika mgongo wake. Bali si hivyo tu, kuna baadhi ya watu wakampa nafasi pia msikitini, si anacho, wakampa nafasi msikitini, akawa anasema mimi msikitini siingii, kama kuna kikao njooni nyumbani, nyumbani nipo. Atakwenda kuna majavi yao, anakaa yeye katulia juu ya kiti. Kiburi kutokana na kukunjuliwa mali yake, akafikia kusema kwamba mimi jamani, siwezi nikamwabudia nisiyemuona, siwezi nikafanya ibada kwa nisiyemuona. Lakini nini kiburi? Kwa sababu gani? Basi fi riziki. Allah anasema sasa, lau watu wangeachiwa riziki tu hivi wangefanya uharibifu mkubwa. Je, angalia jeuri hii, na watu ingeachiwa ya riziki wangefanyaje? Wangefanya jeuri gani endapo ingeachiwa riziki? Wangefanya jeuri gani? Basi fi riziki, kukunjuliwa riziki inaweza ikampelekea mtu kuingia katika maasi ya kumwasi Mola wake. Hababu fillah, Allah anasema wadhribu lahu mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannatain min a'nab wa hafafnahuma binakhli waja'alna bainahuma zar'a. Hebu wapigie mfano wa watu wawili ambao mmoja kati ya watu wawili hao tulimpa neema ya bustani mbili, bustani mbili ambazo tumezungusha pembezoni mwake mitende, katikati tukajalia mazao ya nafaka nafaka, tukaweka bustani za mizabibu. Kilta jannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wafajarna khilalahuma nahara. Ni bustani mbili hizo ambazo zinaleta mazao pasi na shida yoyote. Vile vile ndani ya na hizo bustani, ndani ya hayo mashamba tukapasua mito, kwa hiyo hakuna shida, mito ipo, kila kitu ipo. Wakana lahu thamarun faqala li sahibi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Akawa na matunda mengi, mazao mengi, kutokana na ile hali aliyokuwa nayo kukunjuliwa riziki, akawa anamwambia mwenzie, mimi sasa hivi sio daraja lako, mimi nina mali zaidi kushinda wewe, na pia nina watu sasa hivi ninazo mali nayo, angalia hii mali nilokuwa nayo, nina watu sasa hivi, kwa hiyo si daraja lako. Wa antu nafara wa dakhala jannatahu wa huwa dhalimu li nafsi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Kuna siku akaingia katika bustani yake akiwa yeye ni dhalimu wa kudhulumu nafsi yake kutokana na maneno anayosema, kujitapa ni kujitapa, kujigamba ni kujigamba, ni dhalimu nafsi yake. Akaingia katika bustani yake na akaiangalia bustani akasema, hii ninavyoiona, jinsi mashamba yangu yalivyopendeza, kijani kibichi kimependeza, mazao kila sehemu, haiwezi ikaisha, haiwezi ikaharibika hata siku moja.
Wama adhunnu saata qaimata, vile vile sifikirii kabisa, hainiingia akilini kwamba kiama kitasimama, kiama kitakuwepo. Lakini wala inruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, kama itatokea bahati mbaya nikarudi tena kwa Mola wangu kama alivyosema, nitafufuliwa, kiama kitakuwepo, basi mimi hizi khairi zangu nitakutazisha nitangulia kule, hakuna shida yoyote. Mimi ni wakupata tu. Kwa hiyo hata kwa Allah nitapata vile vile. Sababu ya kibri ni nini? Bastu fi riziki, kukunyuliwa riziki. Unaweza ukawa ni mnyenyekevu kwa Mola wako, lakini ukaja kupewa riziki ukajisahau kama unahitajika ufanye nini kwa Mola wako. Hii ni hali ya mwanadamu. Kwa hiyo ni vitu vya kujichunga. Riziki uliyokuwa nayo, unamshukuru vipi Mola wako juu ya riziki hiyo? Au unaipa nafasi riziki yako ikutoe na ikupeleke katika kumwasi Mola wako? Bastu fi riziki, kukunjuliwa katika riziki, min asbabi fi tughyani, miongoni mwa sababu za kupituka mipaka. Sababu fillah ya mwisho tunamalizia, yani kwa maana miongoni mwa sababu zinazosababisha mtu apituke mipaka, alilmu, elimu. Elimu pia inaweza ikamfanya mtu ashindwe la kufikiria na akafikiria kumwasi Mola wake, eti kwa sababu yeye ana elimu. Mimi ninavyoona kutokana na hii hali ya geography niliyoisoma, yani mashule niliyokuwa nayo, naonesha kwamba hamna dalili ya Allah, haina dalili ya Allah. Watu wanasema kwamba kuna theory, sijui theory of creation, theory of revolution, kwamba kuna nadharia ya mwanadamu ametuka tu, na vile vile kuna nadharia ya kuumbwa. Wao hawana mpango sana na hiyo nadharia ya kuumbwa, kwamba mwanadamu yani kutokana na walivyosoma, elimu walizokuwa nayo, mwanadamu ametokea tokea tu. Nini elimu? Elimu wakati mwingine inaweza ikakutoa katika mipaka na kumwasi Mola wako. Al-ilm, elimu. Katika mji wa Maka kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Walid bin al-Mughira. Huyu alikuwa yeye ni miongoni mwa watu wanaongoza kwa mashule, kwamba alikuwa na elimu sana katika mji ule. Sasa kipindi alivyotuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani ikawa inashuka, wanaisikia, wakawa wanachanganyikiwa kidogo. Ah, ni nini hichi? Hii ni hadithi hii? Je, ni vigano vilivyopokelewa? Ni mashairi? Ni mashairi ya kijini? Ni nini? Wengi sana waliokuwa wakifika katika mlango wa Mtume kwa ajili ya kusikiliza Qur'ani walikuwa wakitoka na hapo nafsi zao zinalainika. Hii ni hali ya Qur'ani. Hata mtu kama akiwa ajui hata herufi moja, akawa mtu anaisoma anamsikiliza, basi utamwona anatingisha kichwa. Ukimuuliza umefahamu nini, hajui alichokifahamu au hana alichokifahamu, ila ni ile hali ya Qur'ani tu kwamba imemlainisha moyo wake. Na wao ni hivyo hivyo, kila atakayefika katika mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ile hali kidogo, akirudi anaonesha taswira nyingine. Wakasema sasa hapa mwenye elimu katika mji wetu ni Walid ibn al-Mughira, aende. Walid ibn al-Mughira akaenda akasomewa Qur'an, anarudi yupo katika hali dhoofu. Watu wanasema yule sasa tayari wameshaingia kule kule kwa Muhammad, si lingine, hali ile anakuja nayo. Wakasema Makuraishi, endapo kama Walid ibn al-Mughira ambaye ndio mwanachuo wetu hapa, ndio jembe letu, gogo letu kwa elimu, akiwa ameshapatwa na Muhammad, sisi tena hatuna nafasi nyingine ya kusema, Muhammad atakuwa ameshatuchukua watu wote. Abu Jahal akasema, nyewe watoto niacheni mimi mtu mzima niende kwake. Akaenda akamwambia Walid ibn al-Mughira, watu wako Makuraishi wamekusanya mali nyingi sana kwa ajili yako. Walid ibn al-Mughira akamwambia hivi, alastu ana aktharu malan wa walada, hivi wamesababu Jahali kwamba mimi ndio nina mali nyingi katika mji na watoto wengi, unakuja kuniambia wamekusanyia mali za nini? Hakika kile nilichokisikia si maneno ya washairi, si mashairi ya majini, si vigano, si nini. Yeye ni maneno kutoka kwa Allah, hakika yeye ni maneno, ni kauli ya Allah pasi na wasiwasi wowote, kwa sababu mimi nina elimu ya kila kitu katika hivyo nilivyovisema, hakijafanana na chochote kati ya hivyo, ni maneno ya Allah. Abu Jahal akamwambia, ikiwa ni hivyo basi tunakuomba ufikirie jambo lolote lile, alimradi tuweze tukaregesha mregesho mzuri kwa watu wetu. Alilmu. Yule bwana kwa vile yeye ndio mwenye elimu, katumia vibaya elimu yake, akakaa chini akafikiria, mwisho wake akasema hii ni kauli ya watu, inna ufakkara wa qaddara wa kutila kaifa qaddara thumma kutila kaifa qaddara thumma nadhara thumma abasa wa basara thumma adbara wastakbara faqala in hadha illa sihrun yusar. Akasema si chochote isipokuwa ni kauli tu ambazo zilizokuwa uchawi tu ambao ulikuwa unalithiwa. Muhammad kalithi uchawi huko anakuja kuletea. In hadha illa qaulul bashar, hii Qur'ani si lolote si chochote, Isipokuwa ni maneno ya watu tu. Muhammad na yeye amehifadhi kama yalivyo. Sababu elimu. Kwa hiyo elimu, iangalie elimu yako isije ikakutoa katika mipaka ya Allah jalla waala. Ni miongoni mwa sababu ambazo mtu zinaweza zikampelekea katika tughyan. Hatusemi kwamba elimu al-athiria tu, elimu ya kimazingira, hata elimu ya dini usipokuwa makini nayo inaweza ikakutoa huko ikaanza ukafanya shiriki tofauti tofauti. Unaambiwa yule ni mganga wa kitabu, kuna mganga wa kitabu katokea wapi? Shiriki. Sababu ni nini? Elimu yake aliyokuwa nayo anaitumia vibaya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuviangalia. Elimu inaweza ikakutoa katika njia iliyonyooka, min asbabi fi tughyani, miongoni mwa sababu ambazo mtu zinazoweza zikamfanya apituke mipaka kwa Mola wake jalla waala. Alqiyada, uongozi, almalu, mali, basi fi riziki, kukunyuliwa na riziki, vile vile alilmu. Elimu ni vitu ambavyo inabidi tuishi tukiwa tumevitolea macho kwa kuviangalia kiumakini zaidi. Allah amekujalia mali, angalie mali yako. Elimu uliyokuwa nayo itumie vizuri mali yako, uitumie vizuri elimu yako. Riziki uliyokuwa nayo kuwa nayo vizuri, ile vizuri riziki yako, alimradi upate radhi za Allah jalla waala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina siratal mustaqima ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma iftah lana abwaaba rizqika ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimi salah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.